Ni kweli hakudanganywa waliposema hakuna barua ya thamani inapokwenda kwenye anwani tofauti. Pia hakuwa mbali na ukweli ulipopaza sauti zao na kutamka mwanamke ni pambo la nyumba. Kauli pekee walioisahau kuwa hilo pambo la nyumba ni wewe, mke wangu. Kila nyakati ambazo shetani anakusahaulisha kuhusu uwepo wa Mungu, jitazame kwenye kioo tafadhali. Uzuri wako unaakisi uwepo wake. Naimah, kinachonishangaza zaidi eti uzuri wote huo umeumbwa kwa udongo tu. Muumba aliweka shani zake na utulivu mkubwa alipokuwa anaunganisha vitu vya kukukamilisha wewe. Hiyo rangi ndiyo kwenye vitabu vya kusadikika huitwa rangi ya pekee, si ndio? Wengine wanategemea makeup kutoka nje kuishangaza dunia, ila kwako kitu pekee kinachosababisha urembo wako uonekane ni tabasamu tu. Hapa anazungumzia urembo wako pekee. Nikisema nizungumzie na tabia zako, wengi watasema namzungumzia malaika. Endelea kuvuta pumzi. Wewe ni kivutio namba 2 baada ya mlima Kilimanjaro, Naimah. Wengine wanasafiri kwenda mpaka Paris kujionea mnara mrefu zaidi duniani, ila mimi nipo hapa kwa kutazama wewe. Asante Mungu kwa uumbaji huu. Hongera Naimah kwa kuumbika.